Kwenye mambo ya upepo kubadilika. Saizi bwana, kuna wimbi kubwa la mambo ya utekaji, lakini pia kuna mauaji pia yanaendelea. Vipi hujaona pengine kuimba kwa upande huo, kwa sababu sisi wasanii ndo vioo vya jamii, si ndio?
Kabisa.
Pengine ukiimba kuhusiana na mambo ya utekaji au kuimba ukakemea mambo ya mauaji, inaweza ikasaidia pia mtu akisikia, inaweza ukasaidia kwenye ukemeaji. Hujaona kwenye upande huo pengine?
Kwenye hiyo kitu kwa kweli ya bado kwa sababu watu, yani vitu vinavyofuatiliwa sana ni hivi vya mapenzi, mapenzi ndio vinafuatiliwa sana, kuumizwa, sijui mtu anapendana sana hivyo, yani ndio vinafuatiliwa sana. Useme wimbe nini hizi,
Masuala ya serious.
labda atasikiza baba nyumbani pengine labda.
Kwa maana hiyo hizi za kukemea na nini hizi haziendi kabisa.
Haziendi kama mkubwa hizo hapa.
Kwa hiyo nataka kusema vijana wengi sisi tunasikiliza nyimbo za mapenzi zaidi kuliko masuala ya serious.
Asilimia kubwa, Umeona.
I see. Lakini sio vijana wote ambao wanapenda zaidi mapenzi. Kuna watu wanapenda masuala ya serious kama haya.
Mimi natamani nimuulize kwamba kama sisi vioo vya jamii tunaona masuala kama haya na tunayaacha yapite kwa sababu eti tukiimba hayaendi kama nyimbo za mapenzi. Vipi sasa? Kwa hiyo ina maana tuache tuendelee kuuawa au nini nikifanyike? Kwa upande wako unaona nini kifanyike? Kwa sababu mimi naona wewe una mchango mkubwa sana kwenye kukemea mambo kama haya.
Sema ikishatokea labda unataka kufanya, unaweza kufanya tu, haina shida, unafanya, ila kwenye kwa mimi.
88.5 Shamba FM.